Kubarikiwa. Jeremiah 29:11. My sister, Jeremiah 29:11. Ni haki yako kubarikiwa. Haleluya. Umekaa mahali hapa na umeona Mungu amekuacha. Nataka nikufichulie siri ya kwamba ni haki yako wewe kubarikiwa. Hata aliyekulaani leo, yani kuanzia leo atashangaa mganga wako alikuwa nani, maana leo ni haki yako kubarikiwa. Laana kando, yani mbu nje, wewe ndani. Kuanzia sasa utakolea ndani ya ushindi na ndani ya baraka ya Mungu. Haleluya. Sikia mpendwa, Jeremiah 29:11.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Maana ninajua mawazo nayowazia ninyi. Hebu angalia mwenzako, mwangalie mwenzako. Ukimwangalia kwa macho kweli ni kwamba hata hafai kuangaliwa, maana kuna wengine ambao sura zao ni mbaya. Jana nikaambiwa na Sara kwamba ati mimi ndio mweusi kabisa. Nataka nikwambie hata huyo mweusi ni mzuri sana. Haleluya. Ukiangalia sura iko sawa sawa. Kwa sababu gani? Ameumbwa akaumbika. Hata wewe ambaye macho moja imeangalia kule, ingine kule, mwingine kichwa kama ya kwangu, usiogope. Kuna mawazo ambayo Mungu anakuwazia. Kuna wengine ambao miguu yao imeangalia ingine upande ule, hata haijui kuvaa viatu. Usiogope. Kuna wale ambao miguu yao imeliwa na funza. Usiogope. Najua mawazo nayokuwazia wewe. Ingawaje mwanadamu amekuwazia haungeishi, amesema haungefaulu, lakini kuna mawazo ambayo Mungu anakuwazia. Haleluya. Kuna mawazo ambayo Mungu amekuwazia. Sikia mpendwa. Yes, endelea my sister.
Asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Asema Bwana, ni mawazo ya amani,
wala si ya mabaya.
si mabaya. Yaani mawazo ambayo Mungu anakuwazia. Nataka nikuambie ndugu mpendwa, ya kwamba umeteseka sana, ya kwamba umeumia sana. 2024 umekuwa mwaka wa kumbusho. Kila wakati ukiamka asubuhi unamwambia Mungu, niokoe na mateso ya 24, niokoe na vifo vya 24, niokoe na magonjwa ya 24. Lakini leo anasema mawazo nilionayo juu yako ni mawazo ya amani. Wasiwasi uliokuwa nayo inaondoka leo kwa jina la Yesu. Wasiwasi uliokuwa nayo inakuachia leo kwa jina la Yesu. Yaani leo hii unaanza mwanzo mpya. Haleluya. Ni kumbukumbu la mateso. Mpaka ukiangalia albamu yako ya picha, unafika kwenye picha fulani pale, ukiangalia unasema jamani, hakika mimi nimeshakufa. Nikijiangalia mwili wangu nimeshaisha. Na kweli hata kioo imekudanganya, macho imekudanganya, imekuambia kwa umefika mwisho, lakini Mungu anajua mawazo anatuwazia ni mawazo ambayo yamejaa mema. Haleluya. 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 Mawazo yaliyo mema, mawazo ya amani. Kuna watu wamekutumia ujumbe wa ukasikia kila wakati, ujumbe ambao umekutia wasiwasi, ujumbe ambao umekutia mashaka, ujumbe ambao umekuumiza, wamekukosesha amani. Wakiamka asubuhi wametunga nyimbo juu yako, mpaka wanaambia walimu wa nyimbo, tunga wimbo juu ya Recho, na wanatunga Recho ni mchawi, Recho ni mchawi, Recho hatabarikiwa, alaniwe maisha yake yote, hatatembea ende kwa waganga, hatafaulu, anaharibu wakati wa kwenda kanisani. Yaani wametunga nyimbo mpaka kwaya zinaimba, Naitiri nzima, Makunga nzima, Kibisi nzima, mpaka unapopita wanasema ndio huyu anapita, mumwangalie anavyotembea huyo mama. Nataka nikwambie, walisema sawasawa, walitunga nyimbo sawasawa, wanaimba sawasawa, lakini leo nyimbo walizokuimbia nyimbo mbaya zinawarudia, nyimbo mbaya zinawarudia, nyimbo mbaya zinawarudia. Haleluya, haleluya. Walitunga nyimbo sawasawa na kweli.
Inatoka soprano, alto, tena na bass. Haleluya. Hata mpaka sokoni wanauza cabbage, lakini wimbo katikati unaimbwa juu yako. Kuwa na hofu, lakini 2025 nyimbo walizokuimbia wataimbiwa wao sasa, walizoimbia watakuimbia sasa, walizoimba wataimba. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Najua mawazo na kuwazia ni mawazo yaliyojaa amani. Haleluya. Niliwaambia siku moja, mimi nimetoka kuhubiri Injili sehemu fulani, kufika nyumbani ni majambazi wanifungulia mlango wa kuingia, kafungua mlango. Haleluya. Wakati ambapo wamenizingira, mmoja akasema piga hii risasi, mwingine akasema hapana, huyu hatuui, huyu hatuui. Haleluya, huyu hatuui, huyu hatuui. Yaani akashika bunduki na akakatalia, akasema huyu hatuui. Nataka nikwambie mpendwa, walipanga mikakati. Baada ya kupanga, mimi nilikuwa nimeinama chini nasubiri risasi, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa naachilia miale pa, naachilia pa, naachilia pa. Yaani ukiachilia moto wanachomeka, wanachomeka, wanataka nikwambie leo napewa nguvu. Wachawi leo wanachomeka, wakikuangalia wanachomeka. Haleluya, haleluya, leo wanachomeka. Haleluya. Usione nimenyamaza ukaona nimeshindwa. Ninaponyamaza ninatunga sheria. Ninaponyamaza ninaongea na Mungu. Ninaponyamaza kuna kitu nakifanya. Ndugu yangu mpendwa, usicheze hapa. There is power here. Na nguvu iliyo mahali hapa. Nataka niwaambie kwamba niliambia wengine mahali, tupa hiyo mairisi. Walipokuwa wanatupa inawarudia, wanatupa inawarudia. Haleluya. Wakati nilikuwa nimeinama, nilikuwa naachilia moto, naachilia moto. Wanafikiria kwamba huyu atapigwa risasi. Mwingine akasema huyu hatuui. Pale nasikia ndani ya moyo na wacheka. Nasema wangejua wanaongea juu ya nani, wangejua wanafikiria kuwa nani, hata hawangesema. Lakini kwa sababu wamefika, wacha wajaribu. Nimepiga magoti, nimeinama chini pale, namwambia Mungu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Hawajui sala hii inamaanisha nini. Wakasema huyu hatui. Aliyekuwa na bunduki alikatalia na akatoka nayo. Alipotoka nayo, kumbe hawa vijana walikuwa wamenunuliwa pesa, hela ndogo sana kuua mimi, hela ndogo sana, hela ndogo sana. Wamepewa only 80,000 kumaliza uhai wangu. Huyu akasema, my brother, hautoshani na 80,000. Wewe maisha yako hata mamilioni haiwezi kulipwa. Haleluya! Maana kazi unaifanya ni zaidi ya hii mapepo. Mimi sitakubali uawe. Wakatoka. Walipotoka wakaenda, mwenye alikuwa amewanunua akawauliza, kwa nini sijasikia nduru usiku? Kwa nini hamjaua huyu mtu? Wakasema yule tumeshindwa kuua. Haleluya. Tumeshindwa kuua. Tumeshindwa kuua. Na mwenye bunduki akachukua bunduki yake. Yule aliyesema piga yeye risasi ndiye alipigwa risasi na akakufa. Alipokufa nikaenda kuzika. Mimi nikaenda kuzika. Siku hiyo nilivaa nguo rasmi ya katekista. Haleluya. Nilipokuwa nimevalia nguo ya katekista, nikasema nini? Wewe ni udongo, utarudi wapi? Udongoni. Na nikafinya kabisa, nikasema tuonane hata usiamke tena, tuonane paradiso. Namwambia yani hawezi kwenda paradiso kwa sababu yeye ni muuaji, lakini mimi kwa 80,000 bado naishi. Nataka nikwambie mpendwa, hata wale watesi wako leo na kugawia sehemu ya roho yangu. Utakaponyamaza, tunga sheria, na ukitunga sheria wanapotea, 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 wanaenda. Haleluya, haleluya. Na wakienda, na wakienda, Watauana wenyewe kwa wenyewe. Wakishauana wenyewe kwa wenyewe, usiogope kwenda kuwazika. Enda mahali pale na uchukue spedi kubwa kabisa, weka udongo kilo 20, watupie kabisa na waambie potee kabisa. Haleluya! Walikuwa wameshika uzima wako, lakini leo kwa jina la Yesu, ati arthritis kumbe ni uchawi, arthritis kumbe ni uchawi, mgongo kumbe ni uchawi, ulevi, wameisha, wameisha. Hey! Haleluya! Lazima waishi. Will fight for you. Mungu atakupigania. Haleluya! My sister Sara, umemaliza kweli? Haujamaliza jamani. Najua mawazo nayowazia ninyi. Yaani ni haki yako kubarikiwa. Haleluya. Ambia jirani yako ni haki yangu kubarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma Isaya 55:8. Isaya.